Dada. Mambo.
Poa.
Sister, mambo vipi?
Poa.
Samahani, nilikuwa na mazungumzo na sister hapa kama hutojali.
Mazungumzo gani?
Nilikuwa nahitaji niongee na wewe kidogo pembeni.
Unaweza kuongea hapa tukakusikia, maana tuna haraka sana.
Ni kweli, nadhani ungenisikiliza ingekuwa vizuri zaidi. Sidhani kama utachukua muda, naomba unisikilize.
Kwani usiongee baba tunakusikia?
Umi, hebu msikilize kaka wa watu, hujui ana shida gani. Kubali wito, kataa maneno, hebu kamsikilize.
Basi nakupa dakika moja tu.
Sawa, haina shida. Tungeongea pembeni basi. Nashukuru sana kwa sababu umekubali kuitikia wito wangu. Kiukweli kabisa, tangia nizaliwe kutoka kwenye tumbo la mama yangu, sijawahi kukutana na mwanamke mrembo kama wewe. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Nitakuwa mwanaume dhaifu nisipoweza kusema nakupenda. Kiukweli nakupenda sana. Na unaweza ukajiuliza kwa nini nimekuwa mapema mno. Lakini kuna haja gani ya kukaa wakati kuna kitu kikubwa kinaniumiza ndani ya moyo wangu afu nikae nacho? Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu alikuwa na uwezo wa kuumba mbingu bila kuweka nyota na mara mwezi. Lakini vile vitu ambavyo ameweka angani ni mapambo ya kupamba mbingu. Na ongevu nikimaanisha alimuumba mwanamke alikuwa na kusudio lake. Hivyo basi, kama utaniridhia kutoka kwenye moyo wako, nahitaji uwe ubavu wangu wa maisha. Ndiyo, natamani nipasue kifua changu ili uweze kuona moyo wangu jinsi gani ambavyo unakuhitaji. Tafadhali naomba nikubalie. Hebu angalia Mwenyezi Mungu anavyojua kuumba. Tazama macho yako, tazama mdomo wako, tazama mashavu yako. Mashallah, Mungu anajua kuumba. Na kama ukinipa nafasi ndani ya moyo wako, na hapa kabisa huwezi kujutia. Tafadhali naomba nikubalie.
Hivi wewe, yaani umejiangalia kuanzia chini mpaka juu? Yaani jiangalie vizuri kuanzia chini mpaka juu.
Unaweza kuniambia maneno yako yanamaanisha nini?
Yaani unakaa kunizungusha kote kwa kuniita, unaniambia mambo ya kijinga jinga. Mimi type yako?
Okay, umeuliza swali zuri sana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Pesa, majumba, magari ni vitu vya kupita tu. Na naamini ni vitu ambavyo vinatafutwa, sawa? Leo unaweza ukaamka hauna kitu, kesho Mwenyezi Mungu akakupatia. Alafu sichokijua, mimi ni kijana ambaye najituma sana kwenye maisha yangu. Nipe nafasi ndani ya moyo wako uweze kuona jinsi gani ambavyo naweza nikakuhandle.
Sina nafasi na watu maskini katika maisha yangu, sawa? Tafuta type yako. Mimi sio size yako. Unavamia tu wanawake ovyo. Muwe mnaangalia na type zenu. Wewe unajiangalia kwanza, afu ndo unamfuata mwanamke. Wewe unaangalia hivi mwanamke kama mimi nikatembea na mtu kama wewe. Una hadhi. Utanipeleka wapi? Unaweza kudumia? Au mwanaume tu, mwanaume suruali, yani umekaa tu. Mwanaume suruali, yani unalingia labda uhandsome, si hizo ndevu zilivyokuchachamaa, basi unachanganyikiwa eti kwamba mimi nita tafuta hela mzee.
Sister, sister.
Wewe naye. Jitu gani hilo lazimisha tu nenda kaongea, nenda kaongea na jitu linaongea vitu vya ovyo ovyo linanitongoza mimi.
Kwani shida ni nini Umi?
Linanitongoza.
Sasa Umi, kwani kutongozwa ni ajabu?
Hivi kwani wewe hujui type zangu?
Yaani Umi wewe, shoga yangu sema umezidi dharau. Kwani Umi yule ana kasoro gani? Hebu ukimwangalia kaka watu, yani hana kasoro yoyote, lakini umezidi dharau tu.
Hivi wewe Mona, kwa mwanaume gani pale? Mwanaume hana mbele wala nyuma, yani lipo lipo tu alieleweki. Alafu unajifanya mama huruma.
Shoga yangu, Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Na hapo ulipo hujazaa. Mbona mkaka tu ana shida yote ni mzuri tu.
Hata kama nikizaa siwezi kuzaa jitu kama lile.
Hujafa hujaumbika. Haya, shauri yako.
Uwe nawe ujifanye mama ushauri. Uende kanisani basi ukawahubirie, uwe mshauri wa mahusiano.
Jude,
Naam rafiki yangu.
mimi ninachokijua urafiki ni baina ya watu wasiokuwa ndugu wa damu ambao wanasaidiana kwenye mambo mbalimbali ya kimaendeleo na yasiyokuwa ya kimaendeleo pia. Mpaka kufikia sasa hivi hapa ninavyozungumza, sijaona dosari yoyote kwenye urafiki wangu mimi kati yangu mimi na wewe.
Ngalipa, mimi niseme tu kwamba nakubaliana na wewe. Unajua nikwambie kitu? Unaweza ukawa na ndugu wa damu kabisa na ukawa na shida na asikusaidie. Lakini unaweza ukawa na rafiki mmoja na akawa bora kwako. Ukawa na jambo lako ama ukawa na shida akakusaidia. Maneno yako ambayo umetoka kuongea sasa hivi uko sahihi kabisa. Hivyo basi hii mioyo ambayo tuko nayo kusaidiana isiishie hapa. Tusaidiane kwenye shida na raha. Langu lako, lako langu. Na maisha yanatakiwa kuwa hivyo Ngalipa.
Sawa, naelewa. Na katika marafiki hapo kwenye kusaidiana kuna misaada ya aina mbili. Kuna msaada wa hali na mali. Sio kila msaada unahitaji mali. Kuna misaada mingine inahitaji hali pia. Jude, mbona unamwangalia sana yule mwanamke?
Unajua nini Ngalipa? Ngoja nianzie mbali kidogo. Hivi unajua story ya Samsoni na Delila? Nataka nikwambie kitu kimoja. Samsoni alionekana mzembe sana kwa Delila ni kwa sababu ya mahusiano. Lakini kuna story nyingine. Umewahi kusoma hadithi ya Mua kuzamisha meli? Nataka nikuhakikishie kitu. Siku zote vitu vitamu vinapendwa na watu wengi. Huwezi kuamini huyu mtoto ambaye amepita hapa, niko tayari nipoteze kila kitu katika maisha yangu. Niko tayari nizame kwenye bahari, tena kwenye kina kirefu, ili kuhakikisha nampata rafiki yangu. Na ndio maana nimekupa hizo methali mbili, kwa sababu Samson alionekana mzembe kwa sababu ya mapenzi, lakini Mua alizamisha meli kwa sababu ya utamu.
Sawa. Kwa kweli hauwezi ukaitwa fundi wa mapenzi bila kuzijua hizo hadithi ambazo umenihadithia hapa.
Unamaanisha nini?
Yaani tuseme kama ni kitabu kwa yule mwanamke, basi kinasadiki yaliyomo ndani yake.
Kwa nini unasema hivyo?
Jude, yule mwanamke anadharau, ana maneno ya hovyo, anaongea shombo. Na hiyo ni kwa sababu yule sio aina ya mwanamke ambaye wewe unamhitaji. Yule sio level zako Jude. Yule anatembea na watu wazima, wanaume wenye pesa, wenye magari, wenye majumba mazuri. Hivi wewe kwa hali yako yule uko nayo, si utaenda kujidhalilisha tu bure?
Unajua juzi nilikutana na mwanamke, jinsi alivyo nilishindwa kujizuia kabisa. Nikasema hii ndiyo nafasi yangu ya kwanza. Alikuwa na mwenzake fulani hivi chembamba. Nilijaribu kuongea hisia zangu kwake. Tangia nizaliwe kutoka kwenye tumbo la mama yangu, sijawahi kupata maneno ya kashfa na kejeli ambayo amenipatia yule mwanamke. Kiukweli alinitoa sana mchezoni. Alininyambua kama tembele. Mimi ni mwanaume wa aina gani? Sina mbele, sina nyuma. Hebu nijitazame, nijishushe, nijipandishe. Kiukweli nilijisikia vibaya.
Nilijikaza tu. Misemo yako na nahau ambayo umenipatia leo inakubali kabisa kwamba 100% yule mwanamke atakuwa jao. Ila sasa na kawazo kidogo nataka nikupatie. Siku zote kwenye maisha kuna mambo haya ama haya. Ukiona unafanya jambo alafu ufanikiwi, tumia nguvu, ikiwezekana tumia hata njia za hatari, kwa sababu kila mtu ambaye amefanikiwa katika maisha haya sio kila mtu amepita katika njia sahihi. Ngalipa, hujanielewa tu hapa, namaanisha kama mbwai na iwe mbwai. Yule mtoto lazima aingie kwenye 18. Issue ni moja tu, wazo ambalo niko nalo hapa, kama vipi niende kwa mganga? Yes, mjanja.
Wewe unazungumzia masuala ya kishirikina.
Ewa.
Jude, hapa ushirikina ndo mahala pake. Nimezunguka kwa waganga wengi sana na nimemchagua mganga huyu mmoja ambaye huyo ndiye anayefanikishaga mambo yangu. Yuko vizuri sana. Kitu usichokijua sasa, gharama zake ni nafuu sana, karibu na bure.
Mimi naona tusimalize maneno, sawa? Alimradi wewe una mganga wako ambaye yuko fresh, mimi nakuamini 100%. Tufanye hivyo.
Mimi nikisema nikuache uzungumze hapa, mimi nakujua vizuri, tutakesha. Ngoja tuende kwa mtaalamu moja kwa moja.
Ise. Ndio hivyo bwana. Sasa Ngalipa, yaani leo ndo nimegundua kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mimi kuna kitu nataka nikuulize. Wewe ni nani alikuelekeza kwa yule mganga?
Aisee Jude, wewe una maswali sana. Lakini sawa. Ni ugumu tu wa maisha Jude, na wingi wa matatizo yangu ndio amenifanya nikutane na yule mganga pale. Na mwenyewe kama ulivyoona hajapoa kabisa, yuko vizuri.
Sasa sikia nikwambie kitu, sawa? Mimi hapa ngoja kwanza nikapige maji kwanza niweke mwili sawa, afu mambo mengine yaendelee.
Ukaoge? Wewe una masiala sana wewe. Yaani mara hii tu umesahau masharti tuliopewa. Laiti kama mimi ningekuwa nafanya kama hivyo ningefanikiwa kweli.
Samahani Ngalipa, hapo kikweli nimefeli, nilijisahau kabisa.
Shauri yako. Sawa. Mimi ngoja kwanza niende kwenye mishemishe zangu.
Pamoja Ngalipa, tutasomana. Nitakupa mrejesho.
Poa, haina noma.
Hodi. Wow. Wewe tena, kumbe unaishi hapa?
Kwani una shida gani? Mbona king'ang'a hivyo? Si nilikwambia sio type zangu, wewe ondoka bana.
Ndiyo, lakini mimi nilikuwa napita njia tu. Lakini nilikuwa napita njia, kwa hiyo kiu ndio kilichonifanya nije hapa. Kwa dhumuni la mimi kufika hapa nilikuwa naomba maji ya kunywa. Na sikujua kabisa kwamba wewe unaishi hapa. Ndiyo, sikujua kama unaishi hapa.
Haya, ngoja nikupe hayo maji. Tuone utasingizia nini.
Nitashukuru sana dada yangu. Kuisha habari yake.
Jitu mengine bana. Unapokea maji na mkono wa kushoto ndio ulivyofunzwa kwenu?
Samahani dadangu. Naomba unisamehe bure, nilipitiwa.
Hebu kunywa hapo nipe kikombe.
Shukrani sana. Shukrani sana dadangu. Asante kwa kunipa maji. Mimi naona nikuache.
Da. Si kwa nini sijamuomba namba yani? Jude, Jude.
Vipi? Kuna kitu nimesahau au?
Hapana. Samahani. Kama hutojali naomba unipatie namba yako ya simu.
Namba yangu tena? Okay. Leta nikupatie. Oh. Yeah. Sikia. Ni bibi.
Tayari. Tayari.
Wow. Naona mbuzi kafia kwa muuza supu sasa. Lazima achinjwe huyu. Mtoto kataka upupu, acha muwashe sasa. Hello.
Hello Jude.
Mambo.
Wow, upo wapi? Nipo nyumbani. Nimekumiss sana mwenzio, naomba kukuona.
Mimi nipo kwangu, vipi?
Naomba nikuone.
Okay, sasa ulikuwa unataka kuja sasa hivi, si ndio?
Ndio, nataka kuja sasa hivi.
Ah, hii habari mzuri. Lakini sasa hivi unajua muda umeenda sana. Unaonaje tukifanya kesho?
No. Hapana, nataka
Sasa hivi yani siwezi kulala bila kukuona, nahisi nakosa pumzi, nitakufa mimi mwenzio.
Wow, kwa unaweza kuja sasa hivi, si ndio? Halo.
Hello.
Kwa hiyo unasema?
Nataka kuja sasa hivi.
Wow. Anyway, hii ni habari mzuri sana. Kutumia location hapo sasa hivi. Sawa?
Sawa.
Wow. Yaani ukisikia zari la mentali ndio hili hapa hili. Mtoto anakuja mwenyewe. Yaani ngikupo kama sio usiku hapa. Pata karanga zako mbichi. Pata nazi yako dafu iliyokauka. Piga kelele. Haya ndo mambo sasa. Wow. Wow. Naona mtoto umeumbika. Yaani mtoto aliomo yamo. Eh? Vitu vipo. Nikitazama kifuani sasa ndo nalegea kabisa. Acha niseme tu wewe mzuri. Lakini sasa kuna kitu nataka nikuulize. Vipi tena na mabegi?
Nimekuja kuhamia hapa.
Wazo zuri, lakini mimi kuna kitu nataka nikwambie. Lazima hapa nyumbani kwangu kama unavyoona, sawa? Hakuna jiko, hakuna vyombo. Yaani vile vitu ambavyo unaweza kusema kwamba tunaweza tukakaa na kupika chakula, hapa hakuna. Swali, utaweza kula kwa mbantilie?
Ah bana, usijali baby. Nitaenda kuchukua vitu vyangu nyumbani, nitahamishia hapa.
Anyway, mimi ni nani sasa naweza kubisha? Na mtoto mzuri ulivyoumbika. Yaani umeingia tu chumbani kwangu, harufu ya chumba changu kimeanza kubadilika sasa, kama malaika vile. Jicho lako sasa. Sasa nataka nikwambie kitu, sawa? Yaani siku ya leo sitaki kulala kabisa. Ni mwendo wa kulia, kushoto. Kenya, Uganda, South Africa, Somalia.
Usijali baby. Nipo kwa ajili yako.
I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy today. Kuendelea. I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy today. Kula chuma hicho. Kuendelea. Mimba nimekupatia. Siku utaji. Mimi mtaa mzima wanajua ndo mfalme wa falme. Wewe sikia, wewe ando nje unajifanya mrefu, kono kono hakika. Nimepiga vitu ili nipate confidence. Wewe unajua maana ya confidence?
Sasa leo nataka nisanuke, nataka nikuchane. Do you understand me? Wewe ulikuwa unajiona malkia, ulikuwa unajiona wewe queen wa dunia. Wewe ulikuwa unajifanya queen wa dunia. Kwa taarifa yako, wewe unaniambia mimi eti tazama hiyo hadi chini. Uliniambia mimi maskini kidampa, sina direction ya maisha, ukaninyali mimi maskini. Wewe ukimwona maskini unajua ikoje. Sasa kwa taarifa yako, umebeba mimba ya maskini. Sasa mimi nataka nikuambie kitu, sikupendi, sikutaki. Na unaona hiyo nyumba Misauzi, huwezi kukaa kijitu kama wewe, kijitu kiberiti ngoma. Nataka nikusanukie ukweli ujue. Wewe unakumbuka ile siku nilijifanya nimepotea njia na kuja hapa akaomba maji ya kunywa. Unajua maana nilikupiga kitu hiki kimoja, mimi nikuroga wewe, nikubali wewe kwanza ni unajua ufundi unauno. Sasa sikia, mimi nilikuroga ukaingia kwenye mfumo. Wewe tukalina waoni tukafuga waoni, tunapiga tunasepa, ni kama hakijatokea kitu, yaani tunajiweka kwenye mfumo. Sikia wewe saa ili geto alikosa tena. Wewe nikikuacha hapa ndani unaweza ukachukua document ukaimilikisha nyumba. Kwanza la mwisho nikiangalia sura yako, wewe mtu wa vichungu, wewe mwendaji mzuri wa vichungu, alafu tangu ufika hapa muda wote wigi wigi usikute unakomwe. Sasa sikia, weka chupa zangu hapo sawa. Aingia ndani, nikitoka na wewe jiandae kutoka, nikitoka na wewe jiandae kufanyaje? Ukinisogelea na kupiga chupa kichwa, na kupiga chupa, na kupiga chupa naua. Sasa sikia wewe ndimu, umeona haya mamilioni nimeshika, umeona? Naweka hapa, naweka hapa. Mimi naenda kuchukua mabegi yako. Ole unywe maana unaonekana sura yako mkata vichungu. Wewe mkata vichungu.
Kwa nini unalewa Judo?
Wewe. Oh. Wewe kijirusumari. Hela iko hapo linda. Ikipotea yapotea. Wanaondoka. Wao ni hatukai na vijitu visivyo. Mimi nimevurugwa. Sasa leo ndo utajua. Leo utajua mimi na kwa sababu mimi siwezi kuvurugwa akili. Mimi. Sasa sikia wewe sasa. Wewe hili likiniangusha unaanguka na wewe. Oh, unakuja hapa unabeba kijiji. Chukua my God. Chukua kile vibampa vyako. Chukua. Wewe chukua bwana begi lako. Chukua.
Jude, naomba unisamehe.
Sikia. Wauni atubipu. Wauni watu tunapiga za. Oh, ulijifanya matawi ya juu. Ulininyali. Nikanyalika. Ocho, wewe una nini? Wewe mshamba hapa ni mwendo I'm so happy today. Potea. Oh, baby. Mimi nitakuja na vyombo. Wewe una vyombo wewe. Eh? Vyombo wewe hizo mwiko. Ishaanza kupungua.
Yaani angekaa miezi, yaani angekaa mwaka au ningekufa. Wauni arudipo.
Aika, za siku nyingi.
Nzuri, sijui za kwako.
Yaani tumepotezana jamani, huu unaenda mwezi wa 7 na hata sikuoni mtaani kabisa.
Yaani acha tu mpenzi wangu. Vipi wazazi wako wazima huko kijijini?
Hawajambo, wazima kabisa. Hebu niambie imekuwaje? Maana naona yani sikuelewi. Hiyo mimba ni ya nani?
Mimba ni ya Jude.
Yaani unamaanisha Jude yule ambaye ulikuwa unampondea, unamtukana kaka wa watu, unamsema vibaya?
Wewe acha tu Aisha, usinicheke. Mimi sasa hivi na maisha magumu. Takiwa tu nionee huruma.
Hebu niambie vizuri nikuelewe, kulikoni? Yaani imekuwaje kuwaje yani? Unaniweka njia panda ujue.
Ndio hivyo ndugu yangu. Nimejaribu kumwomba msamaha imeshindikana. Na masponsa wangu wote hivi sasa hawataki kutoka kulingana na hii hali yangu. Nimejaribu kutoa hii mimba lakini imeshindikana. Yaani mpaka najichukia mwenyewe. Nakumbuka yale maneno yako ulikuwa unaniambia siku nyingi. Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Yamenikuta ndugu yangu. Sina hata pa kuweka sura yangu.
Usijali Aika. Mimba haikai milele. Cha msingi hapo muombe Mungu ujifungue salama na utafute kazi. Ufanye kazi zako. Mimi naamini mwanaume atarudi tu. Akikuona maisha yako yanakunyokea na unaendelea vizuri na maisha na mwanao, atakuja. Usijali rafiki yangu, sawa? Ila ndugu yangu nikushauri tu, katika kosa ambalo usithubutu kufanya ni kutoa hiyo mimba. Huwezi jua labda hilo ndo yai uliopewa tu na Mungu. Basi usijali kipenzi changu, usilie, sawa? Unajua ndo rafiki yangu wa maisha yangu, eh? Wewe ndo rafiki wa maisha yangu. Usijali kipenzi changu, eh? Nipo kwa ajili yako. Nakupenda sana mimi.